Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, niko Coast General kwa kutembelea wagonjwa ambao kwamba walisibiwa na mtihani wa moto sehemu ya Kibokoni. Hapa tuna mtoto mdogo maskini, ni miongoni mwa waliopatikana na mkasa kama huu. Hali yake ni hivi ilivyo, na pale ubavuni kuna mamake ambao kwamba pia hali yake ni hivyo hivyo kama mnavyoona. Bali sitoshe, kuna mmoja kati ya mtoto ameenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu awape subra na Mwenyezi Mungu awape familia imani ya kuweza kusubiri kwa mtihani mgumu kama huu, na hususan mama, tutamwomba Allah tabaraka wa taala ampe subra. Mimi nimekuja hapa kuja kuwafikishia amana ya shilingi 30,000 kutoka kwa dada yetu, ndugu yetu ambaye kwamba yuko London sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki sana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake. Kiuhakika msiba sote tuliuona na ni hali ya kusikitisha. Kuna wengine wako Mombasa Hospital, kuna wengine wamepelekwa hospitali zinginezo, wengine wako hapa hapa, lakini mimi nimekuja kwa kile nilichojaliwa kuwafikishia hawa. Lakini kwa kule kupata maana hii kwenye kuwafikishia, nimeamini kweli hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanya kazi pindi aliposema mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadi idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huonesha kwamba waumini ni kitu kimoja, mmoja akiguswa mwingine huzunika, kwenye kupendana kwetu, kwenye kuoneana kwetu upole na ruhuma, na kwenye kushikana kwetu. Tushikamaneni na wao, bado wahitajia, na wengineo walioko hospitali pia wahitajia. Hapa niko na mmoja kati ya familia na mkabidhi shilingi 30,000 ambao kwamba nimezipanga kumi kumi zangu. Hii ni 10,000 na hii ni 10,000 nyingine na hii ni 10,000, 30,000. Inshallah, una lipi la kutuambia? Falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah, jazakallahu khair. Ndugu yetu alhamdulillah, ile amana ametuletea inshallah 30,000 Sheikh Robo, jazakallahu khair. Na wale wametoa inshallah Allah atawawekea mbele yao inshallah. Na mtoto wangu huyu na yule kwa ubavuni pia ni dadangu, mimi niko na mkubwa wake ndio inshallah. Jazakallahu khair Sheikh Robo, tumepata amana shilingi 30, 30,000 alfu.
Amin. Shilingi 30,000. Mashaallah.
Jazakallahu khair.
Shukran sana dada yetu, amana yako imefika. Mungu atakabali sadaka kama hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.